Mbili. Tangu enzi ya Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakaoteka. Talanta yako wewe unatakiwa uamke useme sasa yatosha, lazima talanta yangu iweze kufanya kazi. Kuna watu wameendelea kukaa katika nyumba za baba zao na mama zao mpaka wamekuwa watu wazima, kwa sababu hawataki kutoka. Hana kilema chochote, hana tatizo lolote la kiafya, ila ni mzembe, mlegevu na mtu ambaye ni mvivu. Kuna watu humu ndani watangazaji wazuri na sauti nzuri, lakini wamekuwa wazembe. Yupo tu, hawezi kujishughulisha na kile ambacho Mungu amempa talanta. Walikuwepo watu watatu, Biblia inasema wa kwanza akapata tano, alikuwa na kipawa cha kuimba, akasoma na shule ya kuimba, akafanya mambo fulani, akawa mwimbaji maarufu Tanzania. Ndio wa kwanza, ameongeza nyingine. Mwingine alikuwa mkulima, akalima eka ya kwanza akavuna, akalima eka ya pili, akalima eka nne, akalima eka 10. Ukiona kwamba unakaa miaka 10 katika zuzu, kila mwaka unalima eka moja hiyo hiyo, una matatizo makubwa. Watu wanaona kama nawatukana, lakini nakwambia ukweli. Muombe Mungu akufungue hapo. Toka! Kwa sababu ni mkulima. Kama Mungu amekupa neema ya kulima, tafuta mashamba kalime. Kama huna uwezo, muombe Mungu. Mungu amekupa nafasi ya kumuomba. Mwambie nahitaji neema, nahitaji kufunguka, nahitaji kutoka hapa. Mwingine ni mfanya biashara, kila siku biashara hiyo hiyo miaka 30 iliyopita. Badilika, amua kuangalia maisha katika picha kubwa. Kile kipawa Mungu alichokupa kifanye kikubwa zaidi, kifanye cha utukufu zaidi. Usiendelee kukaa katika vazi la kushindwa kila siku, kwa sababu Mungu ana makusudi. Lakini kuna vijana wadogo hapo, wengine ni wacheza mpira wazuri. Kuna vijana ambao wana talent. Talent ya mtoto mdogo, ngoja nikwambie, mtoto akishafika miaka 10 anapoteza kipawa. Akifika 15 ndio usiseme. Kwa anatakiwa akiwa mdogo aanze kucheza mpira. Sasa anasingizia, unajua hamna mpira. Kwani umeshindwa kutengeneza hata mpira wa kidini? Unajua mpira wa kidini? Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kimeshindikana? Kuna vipawa ambavyo unatakiwa kuvitumia mapema. Maadamu Mungu amekupa miguu na mikono, angalia kipawa chako wewe ni nini. Angalia wapi unafiti. Kama una sauti, anza kuimba kwaya. Kama unaweza kuhubiri, ona mchungaji au tuone, tukwambie nenda kahubiri, tutakupa kazi. Kipawa chako kitumie, kwa sababu Mungu atakuja kukudai. Tambua, Mungu huwa atoi kipawa bure. Mungu anapotoa kipawa anataka siku moja utoe hesabu yake. Mambo makubwa manne ambayo unatakiwa ukumbuke. La kwanza, maisha ya mwanadamu yana mwanzo, yana mwisho. Nilikusisitiza wiki iliyopita, kuna siku utalala kama Yesu atakuwa hajarudi. Utakapokuwa kule kaburini ukimsubiri Bwana Yesu, utajuta kwa ajili ya kitu gani? Chukulia leo unaambiwa ndani ya masaa 7 yajayo unakufa, Mungu anakuchukua. Jambo gani utasema ningepata muda, ningeishi kidogo, ningelifanya vizuri? Amka sasa, hicho ndio moyo wako unatakiwa uende huko. Mungu amekupa nafasi ya kuishi tena miaka mingine. Usipoteze muda wako. Tumia kipawa chako kwa nguvu na akili zako zote. Amka kwa namna tofauti. Leo ungeambiwa kesho, mwanangu, nakuhitaji mbinguni, kitu gani ungetamani upewe muda wa kuweza kufanya chini ya jua? Ngoja nikwambie kitu. Tulisoma asubuhi, anasema kwamba baada Bwana nisaidie nione wema wako katika nchi ya walio. Sasa Mungu amekupa neema ya kuwa nchi ya walio hai. Una nini unataka kumzalishia Mungu? Una watu wangapi unataka kuwahubiria habari za Yesu? Una jambo gani kubwa unataka kulifanya Mungu akupe nafasi ya kuishi tena? Au bora achukue tu uhai wako, bora ufe, maana huna faida. Ukapumzike, maana utakosa hata mbinguni ukiendelea kuishi. Uhai uliopewa ni thamani kubwa. Ni zawadi ambayo haiwezi kufananishwa na kitu chochote. Neema uliyopewa kumjua Yesu Kristo ni kitu ambacho dunia na watu wengi walitamani kuiona. Hata Abrahamu hakumwona Yesu. Wewe umeweza kumwona Yesu. Una neema nyingi za tofauti. Amua kuamka kubadilisha mtazamo wako kufikiri. Jambo la pili, maandiko Yanasema, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Mpendwa katika Bwana, inawezekana mpaka umefika umri huo hujui kipawa chako ni nini. Yawezekana umekuwa ukijiuliza, mimi kipawa changu ni nini? Mwanadamu ana siku mbili za msingi sana: siku ambayo alizaliwa, siku ambayo alimjua Yesu, na siku alipojua nini kipawa chake duniani. Kuna watu ambao wapo katika maisha yao wanahangaika tu kuna kule, hawajui hata mwelekeo wa maisha yao, kwa sababu hawajui hata kipawa chao, hawana hiyo talanta yao wenyewe hawaijui, kwa wanabangaiza. Naomba leo kupitia neno hili ukaweze kumwomba Mungu akuonyeshe nini ulichoitiwa duniani, kitu gani alikiweka ndani yako, kipawa gani. Kuna mtu ukikaa mbele za watu unaonekana unaeleweka ukiongea, ina maana umepewa neema hiyo. Kuna mtu ukicheza mpira hata kama ulikuwa hujajifunza unacheza mpira vizuri, ina maana una neema hiyo. Kuna mtu ukiimba sauti hata kama hujawa trained, wewe unaweza kuimba vizuri, ina maana una kipawa hicho. Kuna mtu ukiingia darasani ukisoma unamuelewa mwalimu kabla hajaanza kufundisha, ina maana una kipawa hicho. Ina maana kuna kitu Mungu amekiweka ndani mwako. Ukilima shamba hata nusu eka, unashangaa unavuna mazao mengi. Mkono wako, anasema una mkono mzuri, ndio kipawa hicho. Huyu jamaa ana mkono wa biashara. Kwa mfano ukimwangalia Mama Leonard pale, mimi namuona mfanyabiashara mkubwa, lakini hajielewi. Kuna mtu namuona hapa ni mkulima mzuri, lakini bado hajajua. Kumbe anatakiwa akijua hivyo amwambie Baba, katika jina la Yesu, nahitaji nipe neema sasa ya kutoka hapa nilipo nikafanya mambo makubwa ambayo umekusudia. Nikiangalia watoto, ninaona wachezaji mpira wazuri tu, ninaona walimu wazuri, ninaona vipawa tofauti, ninaona wachungaji, lakini hawajijui. Natamani Mungu akupe neema. Nikiangalia kwaya, ninaona na kwaya ambao ni waimbaji wakubwa, lakini hawajielewi. Wanaweza kuwa hata wanasikiliza, lakini hawataki kujifanyia mazoezi, ili akija Jumapili ijayo waimbe mpaka kanisa liweze kusema kweli kuna Mungu hapa. Kipawa ambacho Mungu amekupa, ninatamani uweze kukijua, alafu ukinoe, ili kilete utukufu kwa neema ambayo Mungu ameikusudia, ili uweze kuleta yale matunda ambayo Mungu alikuwa ameyaweka tangu mwanzo. Jambo la tatu, mpendwa katika Bwana, kama unaweza kuamka asubuhi au usiku ukaangalia juu mawinguni ukaona nyota mbalimbali zimekaa kule juu. Kuna nyota zinang'aa kidogo, kuna nyota zinang'aa sana, kuna nyota zimefifia kabisa. Unapoangalia kule mbinguni, hebu kumbuka unapoweza kuangalia kule mawinguni, kuna nyota unaziona kabisa hazionekani hata kuonekana. Kuna nyota linang'aa mng'ao mkubwa. Ndivyo Mungu alivyotuumba na sisi. Kila mtu hapa anapoonekana na mng'ao tofauti kutokana na kipawa chake. Mimi binafsi ukiniambia leo nenda kalime, siwezi. Sio kipawa changu. Mimi na kilimo ni tofauti, kama kushoto na kulia. Kwa hata nikijilazimisha siwezi kulima. Lakini najua wapi Mungu alikoniweka na kipawa changu. Kuna kazi ambayo nikizifanya, wala sio za kanisani, hata za kawaida, nikiinuka tu kufanya ile kazi, naona neema inashuka pap, mafunuo yanatoka, nafanya zaidi ya wanadamu wa kawaida wanaweza kufanya. Na ndivyo mtu mwenye kipawa cha kulima anaweza kuwa wala hajui, lakini akienda kulima shamba anajisikia nguvu ya kuweza kupalilia vizuri, anajisikia nguvu fulani, anashangaa shamba lake linakuwa zuri kuliko wengine. Kipawa kiko tofauti na haviwezi kufanana. Kwa hata nyota unapoziona kule mbinguni zimekaa nyingi, Tanzania, kila mtu hapa alipo ana nyota yake tofauti. Lakini Yesu anasema, sikiza kwa makini, kwa sababu nyota ziko tofauti, Mungu anakupa kutokana na uwezo wako. Kwa kadri ya uwezo wako. Inawezekana umekaa na mtu ambaye nyota yake inang'aa sana, usiogope. Na wewe Mungu amekupa namna yako. Sasa mara nyingi wale wenye vipawa vidogo ndio wanakuwa na matatizo. Umeona aliyepewa nyota talanta moja akasema niliamua kuificha, niliona wewe ni mtu mgumu. Mtu mgumu. Anatoa stori nyingi tu. Kuna mtu unampa kazi moja hawezi kumaliza hata ufanyeje. Katika huduma niliyokuwa hata katika maeneo haya, kuna watu niliwapa mtaji na baada ya wiki 3-4 ukapotea, kwa sababu waliamua kuwa walegevu.
Kwa hiyo unakuta kuna namna ambapo mtu ukiamua kufanya vibaya, Mungu anaondoa hata kile ulicho nacho, anampa mtu mwingine ambaye ana akili nzuri.